Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV na hii ni Sports Battle ya Battle TV kukujuza mastori yote ya michezo na burudani Tanzania ambayo yamepata kumake headline sana sasa hivi. Wanakuambia issue ni nini? Issue ni Diamond Platnumz, Simba Dangote babalao, mwananchi mpya katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African. Sasa kabla sija kujuza kilichojiri kwa Diamond Platnumz na kitu ambacho amekifanya na mpaka leo hii tukaja na story hii, ni kuombe mfuatiliaji wa Battle TV ubonyeze maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza na alama kengele hapo uweze kupata habari zetu pale ambapo tutakuwa tukiziposti kila wakati. Uwe fansi wa Battle TV. Yes, tunakuja kwenye swala sasa. Mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya wiki moja iliyopita kutambulishwa rasmi na msemaji ambaye kwa sasa hivi amepigwa nyundo mbili na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, namzungumzia Haji Manara. Ndio siku hiyo ambayo Diamond alibadilisha mtazamo wake kutoka katika upande wa Simba Sports Club, kama wengi ambavyo alimjua hivyo ni shabiki wa Simba, na kujitambulisha wazi kama yeye ni shabiki wa Yanga kwa sasa hivi. Diamond alinukuliwa akisema ya kwamba mimi Manara ni kaka yangu na mheshimu sana, alipo Haji Manara na mimi nitakuwepo hapo. Kuanzia sasa hivi na mimi natangaza ni mwana Yanga, ni mwananchi dam dam. Hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikisema siku hiyo. Lakini sasa kubwa zaidi ni kujuze hii, Diamond Platnumz amezama studio kuandaa wimbo mpya ambao unajulikana Mimi ni Mwananchi Damu. Diamond Platnumz amezama studio na producer wake ambaye wengi wanamjua, anafanya kazi naye kwa ukaribu zaidi, namzungumzia Liza Magic, mmoja kati ya producer ambaye ni hodari kweli kweli na producer ambaye amefanya vitu vikubwa sana na muziki Diamond Platnumz, na Diamond kuandika wimbo huo wa Mimi ni Mwananchi Damu, na mpaka sasa hivi inaelezwa ya kwamba wimbo huo umekamilika na vionjo vinasikika kila kona. Ukipita kwenye peji mbalimbali utasikia vionjo vikiendelea endelea huko, na Diamond akiwa yuko studio anaingiza vocal na akiwa na furaha kweli kweli katika wimbo huo ambao unakadiliwa kutoka muda wowote kuanzia sasa hivi. Anakwambia mimi ni mwananchi damu. Nadhani wengi tunaelewa balaa la Diamond, kitu ambacho alikifanya kwenye wimbo ambao aliutungia Simba. Ilikuwa ni mmoja kati ya wimbo ambao ulikuwa ni hit song. Mashabiki wa Simba Sports Club walifurahia na wimbo ule kutokana na umahiri mkubwa wa mashairi ambayo Diamond aliimbia. Nikukumbushe kidogo, aliimbia nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana linakuja chama kashafanya yake munyama, waambie Simba Simba kiboko yao, waambie Mo Dewji Mo Dewji kiboko yao. Manara anacheza anacheza shangilia Simba. Haya ni maneno ambayo Diamond aliyeimba kwenye wimbo wake ule alivyoisifia Simba kipindi hichi yuko Simba. Lakini sasa hivi baraa unaloambiwa amelifanya kwenye wimbo wake huo mpya ambao unajulikana kama Mimi ni Mwananchi Damu, unaambiwa ni noma zaidi, yani ni zaidi ya hit song. Na kikubwa zaidi ya kwamba baada ya Diamond kutambulishwa na kujitambulisha kama yeye sasa hivi ni mwananchi damdam, shabiki wa Yanga, taarifa zinaeleza ya kwamba huenda wiki ya mwananchi ya mwaka 2023 itanogezwa zaidi na mwanamuziki huyo, mmoja kati ya msanii mkubwa zaidi barani Afrika. Ukizungumzia katika wasanii wakubwa Afrika, jina la Diamond Platnumz hutaliacha kulitaja kwa kile ambacho amekifanya katika mziki wa Afrika. Lakini kwa Tanzania haina ubishi kwamba Platnumz namba moja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi kumpata Diamond kuna kitu kikubwa sana mwaka huu wataenda kunufaika nacho, kwa sababu show za Diamond wengi wanaelewa vile ambavyo imekuwa. Tukumbuke show ambayo aliifanya kipindi hicho shabiki wa Simba pale katika dimba La Benjamin William Mkapa ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho mashabiki wengi wa Simba walifurahia kitu hicho ambacho kilifanyika hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika baada ya Platnumz kukwambia mimi ni mwananchi damu kuanzia sasa hivi? Ni moja kati ya ishu kubwa sana ambayo kila mmoja anaizungumzia. Wananchi wanasubiria kuona bara lake vile ambavyo litakuwa, lakini hata sasa hivi mashabiki wa Simba pia wana wasiwasi kwelikweli ya kuamini ya kwamba ni kitu gani ambacho mwaka huu tunakuwa nacho, kwa sababu Platnumz ndo hivyo tayari amekimbia na Platnumz ameshahamia upande wa pili wa watani zetu. Sasa sisi Simba tunabakia na msanii gani? Na ukiangalia kwenye listi ya wasanii wakubwa wote ambao wamebakia sasa hivi, asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga na wako upande wa Yanga. Tukija kwa Alikiba, yeye haina kificho, ni mwananchi damdamu. Ukija kwa Harmonize, Harmonize mara nyingi tunamuona hata anaendaga kufanya mazoezi na wachezaji wa Yanga pale Avic Town. Kwa hiyo Harmonize ni mwananchi damu. Tukija kwa Nandy ni mwananchi damu. Ukija kwa Marioo ameshaitungia hadi wimbo Yanga Tam. Sasa wenzangu na mimi wana Simba mnabakia na nani? Wasanii ndio hao wanawakimbia, wanaenda upande wa pili, wanakwambia upande wa pili kumenoga zaidi. Yani Yanga upande wa GSM wako karibu zaidi na watu wao, wako karibu zaidi na wasanii, na ndio maana wasanii wengi wanakimbia. Hata Dulla Makabila aliwahi kuwa mwananchi akaja Simba Sports Club, na kinachoelezwa sasa hivi amerudi tena kuwa mwananchi. Hizo ndio habari ambazo zinapata kumake headline sana. Kubwa zaidi ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameamua kuiandika, kuingia studio na akiimbia timu ya Yanga kwamba hii ndiyo Yanga, Yanga yangu, mimi ni mwananchi damu, nimetokea Simba na sasa hivi niko huku, na kitu ambacho wengi wanaamini kitakuja kuwa kikubwa zaidi ni vile ambavyo Platnumz ngoma zake zinakuwa linakuja chama ile ya Simba Sports Club ilikuwa nyimbo kubwa, na wananchi walikuwa wanaumia wakisikia Diamond yuko huku, wananchi walikuwa wanaumia wakisikia lile hit song ambalo Platnumz alilitengeneza. Lakini Yanga wananufaika zaidi kwa sababu wanakuambia ya kwamba Platnumz ana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kuna mashabiki ambao wa Diamond ambao walikuwa nao kipindi kwa shabiki wa Simba, baada ya Diamond kuhamia upande wa pili, nazungumzia Dar es Salaam Young African, wapo mashabiki wengi sana ambao wamehama na Diamond sasa hivi ni mashabiki wa Yanga. Hata Haji Manara alisema ya kwamba kuja kwa Diamond katika klabu ya Yanga kuna manufaa makubwa zaidi, lakini Yanga waliposti kwenye peji yao ya Instagram wakisema ya kwamba timu kubwa inapokea watu wakubwa. Kwa hiyo tusikilizie hiyo ngoma ambayo muda wowote itakuwa inatoka kuanzia sasa hivi. Mimi ni mwananchi damu ya Diamond Platnumz. Nadhani kuna unyama mwingi sana ambao utakuwa umefanywa humo ndani kutokana na Yanga kwa sasa hivi inafanya vizuri na wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, lakini pia uchumi umesimama vizuri kwelikweli. Kwa hiyo tutegemee kusikia ngoma ambayo watatajwa wale wachezaji wakubwa wa Yanga pamoja na viongozi ambao ni waandamizi, lakini pia hata Yanga wamekuwa ni timu ambayo inaimarisha zaidi historia. Kwa hiyo tutasikia pia pengine majina ambayo yaliwahi kufanya makubwa katika timu ya Yanga, yani majina ambayo yana historia nzuri katika klabu ya Yanga, kwa sababu Diamond ni mbunifu, kwa sababu kipindi kile Diamond atoa linakuja chama ile ya Simba, Harmonize alitoa nyimbo yake ya Mwananchi, lakini ile ya Diamond ilikimbiza vibaya sana na kuigaragaza ngoma ya Harmonize ambayo aliambia wananchi. Kwa hiyo wananchi wanategemea kuisikia hiyo ngoma, japokuwa vionjo vinatoka toka, lakini ngoma yenyewe wanakwambia bado muda wowote kuanzia sasa hivi Platnumz Dangote baba lao ataiachia ngoma hiyo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho nimekizungumza. Unaionaje hiyo ngoma mpya ya Platnumz, Diamond Platnumz? Mimi ni mwananchi wa damu. Unaionaje itakuwa ngoma ya aina gani? Lakini kikubwa zaidi mimi nataka komenti yako unapoiacha, tufahamu, nifahamu ya kwamba unaiachia komenti yako ukiwa sehemu gani.
Nifahamu bwana, lazima nifahamu nafuatiliwa na watu kutoka engo gani. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako, lakini pia uniambie unaifuatilia Battle TV ukiwa sehemu gani, ili mradi uweze kuwa fansi wangu, nielewe kabisa nina fans kutoka sehemu fulani, kama ni Tanzania ama hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, mimi nijue kama Ngovi TZ, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa, lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha, labda bonyeza alama ya subscribe uweze kuwa fans namba moja wa Battle TV.